Tanzania tumempata rais ambaye amemaliza SGR, tumempata rais amemaliza bwawa la Mwalimu Nyerere, tumepata rais ambaye anafanya miradi mikubwa na miradi midogo. Leo watumishi wa umma wapo, watumishi wa umma tumepata increment kwa mara ya kwanza, increment. Leo watumishi wa umma wameenda kukopa mikopo benki, wanajenga nyumba zao. Tumekaa muda mrefu, watumishi wa umma wamekaa muda mrefu, rais amewalipa mshahara, amewaongezea increment. Leo wameenda kukopa. Leo rais kama huyu, afu wahuni wachache wanatudanganya, wanamtaka rais gani? Haiwezekani. Ndio maana tunaenda kuwaambia Watanzania tuna rais ambaye anafanya kazi kwa ajili ya Watanzania na vijana, lazima tumlinde na tuhakikishe tunalinda kazi zake. Hatuogopi sisi, ndio maana tutapita kila sehemu na Kombo na tutasema. Ndio maana tumetaja akaunti, anayeweza kuguswa atusaidie ili tuweze kuelimisha Watanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mtu ananifahamu, naitwa Joseph Yona Wachalinze, lakini waandishi mlituuliza press ya mwisho kwamba akaunti yenu ni ipi. Bahati nzuri sisi tuna akaunti ya joint ambayo ni imeandikwa Joseph and Ahmed. Kwa hiyo akaunti itatokeza Joseph and Ahmed ya NMB ambayo tutashare na ninyi na mlikuwa mmeshashare muda sio mrefu, lakini leo tumekuja kuzungumza na ninyi kuhusu masuala ya ziara yetu tu. Tuliwaambia kwamba nchi yetu imepita kwenye kipindi kifupi sana cha kamgogoro kalikotengenezwa na wanasiasa hawa uchwara. Sasa sisi tunahitaji kwenda kuzungumza na vijana, hasa kuwaonyesha fursa, na fursa mojawapo ni ninyi waandishi wa habari. Hii ni fursa hii. Kuna vijana hawajui kwamba unaweza ukaanzisha blog, ukaja hapa ukaenda kwa waziri ukapata shilingi 2,000 ya kusaidia familia yako, ukaenda kwenye presi ya serikali ukaendesha huko ndani, kuna followers wakakuingizia mia mia. Lazima vijana wajue namna ya kujitegemea. Kwa hiyo hicho ni cha kwanza, lakini cha pili tunaenda huko mikoani kuonyesha fursa vijana ya huko kwenye halmashauri zetu zinatoa 10% zile 442 ambayo ni wakina mama, hata dini na vijana tu, hata wazazi wakina mama tunaenda kuzungumza nao namna njema ya kuitunza amani, kwa sababu tumeona Watanzania wengi wanatufuata inbox, wanatupongeza kwamba mnachokifanya ni jambo jema. Tumekaa siku 2 ndani, hebu sasa fikiria tukikaa kama Kongo itakuwaje? Kwa hiyo watu wengi huko mtaani wanasema twende tuendelee kuelimisha watu, na ndio maana tumekuja mbele yenu. Kama muhaini anachangiwa huko na wengine wanatengenezewa stori wanachangiwa huko, sisi ni akina nani tusichangiwe? Sisi ni Watanzania wa kawaida ambao tumeanza harakati za kuzungumza na Watanzania kuanzia masuala mazima haya ya tarehe 29 Oktoba tumeyazungumza sana. Kwa hiyo sasa tunaenda kuelimisha mikoani. Mikoa ambayo tutaanza nayo, nafikiri waandishi wa habari mnahitaji kujua, kuna majiji kwa mfano Tanga, kuna majiji kwa mfano Dar es Salaam. Dar es Salaam tunaweza tukaigawa hata mara tatu, kwa sababu Dar es Salaam pamoja na ujiji wake, lakini ni eneo nyeti sana katika nchi yetu. Kwa hiyo tunaweza tukaligawa hata mara tatu, Kinondoni, Ilala na Temeke. Lakini vile vile kuna majiji kama Dodoma, kuna majiji kama Mwanza, kuna majiji ya Arusha, kuna jiji la Mbeya. Hayo ni majiji sita plus Dar es Salaam tutaigawa mara tatu, lakini vile vile tutaenda kwenye baadhi ya manispaa sehemu mikoa 15 ambayo tutaanza nayo ni kwa sababu ya unyeti wake. Kuna sehemu moja kule kanda ya ziwa kule mnajua Tarime kule, lazima twende tukazungumze na vijana wa Tarime. Ni sehemu nyeti nayo ambayo ni kanda maalum, lazima tukazungumze. Bahati nzuri mimi ni mtu wa huko, kwa hiyo nitaenda kuzungumza na vijana wa kanda ya ziwa vizuri kabisa. Lengo letu kubwa ni kutoa hamasa kwa vijana waanze kuingia kwenye uchumi wao, ambayo uchumi mnauona upo Tanzania. Dr. Samia Suluhu Hassan rais wetu anajitahidi sana kutoa fursa za vijana. Kwa hiyo lazima vijana wasidanganyike. Sasa vijana tunahitaji kuwaonyesha hizi fursa na waziri wao wa vijana wamtumie namna gani. Bado tunafanya mawasiliano na waziri wa vijana Naamini muda sio mrefu tutakaa, tutazungumza. Wakati tunaanza ziara tutakuwa tumezungumza naye na yeye atatupa ni namna gani tunaweza tukafanya ili kuwasaidia vijana wa Kitanzania. Lakini tuna mradi wa BBT, kila mmoja anaufahamu. Tunahitaji kuhamasisha sio tu Dodoma, tunahitaji kuhamasisha. Kuna maeneo makubwa sana Chalinze kule, kuna maeneo Mkuranga, kuna maeneo mkoa wa Pwani makubwa ambayo yanakodishwa kwa shilingi 150,000. Tusaidie vijana wetu ili waachane na mambo haya ya kujiunga kwenye harakati za kuchafua taifa letu na kulichoma taifa letu na kuchoma biashara za wafanyabiashara. Na ndio maana leo tunakuja mbele ya wafanyabiashara wakubwa. Ndugu yetu Ali Edha Wadhi, unatusikia Leki? Hawa vijana lazima waelimishwe kwamba hizi biashara ni za Ali Edha, na tunaonyesha uzalendo wake Ali Edha, namna alivyoajiri vijana wa Kitanzania mpaka nani, mpaka DRC Congo. Tunaenda kumuonyesha namna Ali Edha Awadhi ameajiri vijana wa Kitanzania mpaka Rwanda. Tena mwingine ni top top ambaye ni Mchaga tu huko ametolewa amepelekwa pale ndio top. Ni kiongozi ambaye anaendesha leki. Kwa hiyo tunaenda kuonyesha vijana kwamba wasitoe visingizio kwamba huyu ni tajiri, hii ni mali ya nani. Sio kila kiongozi ana mali. Mali ni za watu wa kawaida, Watanzania wa kawaida wanafanya biashara za kawaida, wanafanikiwa. Leo ukipata let's say unauza mafuta lita 10,000, kila lita moja ni shilingi 100 kwa faida au 150. Kwa lita 10,000 ni shilingi milioni 1 profit kwa siku. Anashindwa nini kutajirika mtu kama huyo? Kwa hiyo lazima tuende tukaonyeshe vijana wa Kitanzania na Watanzania wa kawaida kwamba hizi biashara ni za Watanzania au wa kawaida. Kwa mfano magari ya Esther ni ya Joseph, kila mmoja anajua ni magari ya Joseph. Joseph upo, umeona vijana wanasingizia gari za kwako za Joseph, unakopa unahangaika na mikopo, lakini wanamsingizia kiongozi. Kwa hiyo haya ndio tunaenda kuyatoa kwa vijana huko mikoani na waandishi wa habari. Kundi la waandishi wa habari analijua ndugu yangu Kombo kwa sababu yeye ni mwandishi kidogo, mimi sio mwandishi sana. Kwa hiyo Kombo ataratibu swala la waandishi wa habari kundi hilo, lakini ndio maana tunawanyenyekea Watanzania leo, wafanyabiashara hao, nawaonyesha na mimi akaunti namba ya NMB ambayo inasomeka 2451 0065 664. Jina lake ni Joseph and Ahmed Kombo Joseph Yona ndio mimi. Naamini kila mmoja anaiona hii akaunti. Kwa hiyo Watanzania,